Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Madereva wa vyombo mbalimbali vya moto wanaotumia barabara CCBRT ya jijini Dar es Salaam wamesema licha ya kutengenezwa kwa barabara hiyo, lakini bado kuna tatizo la kukosekana kwa mitaro, jambo ambalo husababisha maji kutuama mvua zinaponyesha katikati ya barabara hiyo. Wakizungumza na Kurasa leo, madereva hao wamesema si mara ya kwanza kutengenezwa kwa barabara ya CCBRT kutokana na kuharibika kwake mara kwa mara kunakosababishwa na kukosekana kwa mifereji ya kupitishia maji pale mvua zinaponyesha.
Barabara imetengenezwa ni vizuri, tunafurahi, lakini pia kero ni ipo kwa sababu barabara imetengenezwa haina mtaro. Ina maana mvua ikinyesha maji bado yanajaa barabarani na kuja inazibua vile viraka vilivyozibwa. Ina maana kero ndani inaendelea kuwa pale pale, maana kutengenezwa sio mara ya kwanza, hii zaidi ya mara ya tatu sasa hivi. Ila nachoomba mie watengeneze mfereji ambao utasaidia kupeleka maji, hata rami itafanya nini, itadumu.
Anatuama bosi hapa. Yanakaa mengi tu. Mengi waga tunatoboaga huo ukuta CCBRT hapo tunatoboa naingia humo ndani. Kwa hiyo tunapunguza kimtindo, ila maji hapa kaka kiukweli hayakauki yani. Yani maji hapa yakinyesha mvua hapa hatupiti hapa. Shida kubwa ni hiyo yani kwamba barabara haina mitaro, imetengenezwa kama hivyo unavyoiona hapo, basi mvua ikinyesha maji yanakuwa mengi, tunashindwa kufanya kazi.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari ya Mtakuja iliyopo Kunduchi manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wangekosa fursa ya kusoma somo la hisabati katika kipindi cha miezi 10 iliyopita baada ya shule hiyo kutokuwa na mwalimu wa somo hilo kwa ajili ya wanafunzi hao. Hata hivyo, kupitia juhudi za diwani wa Kunduchi Bwana Josephat Urio, ndoto za wanafunzi hao kupata haki ya kusoma hisabati zimetimia baada ya diwani huyo kulazimika kuingia mfukoni na kuamua kumlipa mwalimu wa hisabati yeye mwenyewe.
Lakini wanafunzi, naomba niwaahidi, mwalimu wa hesabu nitaendelea kumlipa mpaka pale serikali itakapoleta mwalimu wa kudumu katika shule hii. Na hii ni ushahidi kwamba endapo nisingechukua hatua niliyoifanya, kwa maana nyingine kuanzia Januari mpaka leo mwezi wa 10, kidato cha kwanza mngekuwa hamjawahi kufundishwa hesabu. Uongo kweli? Lakini sasa hivi si mnafundishwa? Basi nitaendelea kumlipa mwalimu na kuhakikisha serikali inaleta walimu wa kudumu.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Waandishi wa habari nchini Tanzania wameelezwa kwamba wana nafasi kubwa ya kuibua vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto pamoja na kutoa elimu ya namna ya kuzuia vitendo hivyo visiendelee kuiathiri jamii. Katibu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Bi Sihaba Nkinga ameyasema hayo wakati wa ufunguzi wa masuala ya ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto na wanawake hapa nchini.
Media kama jamii, na media ndio hasa inayofanya kazi kwa jamii kwa kiasi kikubwa, wana jukumu kubwa kwanza la kuweza kutambua, kufuatilia haya matukio yanakotokea, lakini wakishayatambua kuhakikisha kwamba wanawasaidia kutoa elimu kwa hasa kwa wale waathirika, kwa sababu kwenye jamii zetu kuna changamoto ambayo pia inaendelea. Kuna tatizo linatokea, badala ya kwenda kwenye vyombo vya sheria, lakini wanabaki kulimaliza kindugu au kifamilia zaidi katika kuogopa sababu moja au nyingine, wengine kutokana na mila na desturi.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.